The first time we were buying these plots, tulichukua hiyo kope tukatoa. Wale walipata mara ya kwanza was 2011. We prayed over them. And I remember one of my sons alikuwa very passionate. Alikuwa ananiambia, "Dad, watu wanatoroka kanisa kwa sababu tumeitisha pesa ya kiwanja sana. Sasa mimi itakuwa ibada ya kwanza naitisha pesa, wewe unakuja unahubiri, mimi niwachie ya kuitisha." Alikuwa akisimama hivi, akimaliza ibada watu wanajua huyu ataitisha pesa ya kiwanja. Because we were looking for 6 million. But you know what? Yeye ndiye alinipatia eka 10 za shamba, na kwa ile shamba alinipatia eka 10, akaniambia unaweza jiongezea 10. Akaniambia na nimekumbuka Mureithi ulinibariki, nimemwekea eka 1. Nimependa my sister Pastor Mary, nimemwekea eka 1. Kwa hiyo so 12 nikaongeza. It was from 1507 acres, 1507 acres 2019. Alafu siku ingine akaniita the same year, akaenda akanipeleka pahali alikuwa na 15,000 acres. 15,000 acres ni nyingi kwa sababu iko na 4 lakes, kuna 4 lakes in that shamba. Ni mbali, uko hapa na Cabanas, uko mpaka uko Katani. 15,000 acres ni nyingi. Tulizunguka mpaka gari ikamaliza mafuta. That's my son. Today they own the hub lands. They have land everywhere. Wana mashamba Laikipia, wako na mashamba even in Uganda. So I'm talking reality. Hata hapa Kenya, hata kanisa yao iko along Thika Highway. Kwa nini? They do how aliniambia roho ya shamba tulitoa kwako, hii kiwanja ya Kitengela. Ndio siku moja alisema watu wangejua huu mzee amebeba nini, wangejua huu mzee amebeba nini. They know what to get. I'm a blesser. Mi hufanya kitu kutoka kwa moyo. Utaona by the end of the year zile testimonies zitakuwa za mashamba. Utakuwa unaniletea hiyo kope, unaniambia hii ndio imezaa hii. Utakuwa unaniambia unaona ile karatasi ndio imezaa hii. Utaona wale watu watapanga laini hapa, na ni wewe na wengine katika jina la Yesu Kristo. Lazima mpate shamba.